Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Suleiman Mwiru na kwanza ni muhtasari wake. Donald Trump kuapishwa leo kama rais wa 47 wa Marekani. Madaktari wa Israel wasema mateka walioachiliwa na Hamas wapo katika hali nzuri ya kiafya. Na Rais Samia wa Tanzania athibitisha kuwepo kwa ugonjwa wa Marburg nchini humo. Habari kamili. Washington. Rais mteule Donald Trump anatarajiwa kuapishwa hii leo kama rais wa 47 wa Marekani. Hii itakuwa ni mara ya pili kwa Trump kurejea katika ikulu ya Marekani katika kipindi cha miaka 4 baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba mwaka uliopita. Trump atachukua nafasi ya Rais Biden anayeondoka ikulu hii leo ikiwa ni miezi 2.5 baada ya kumshinda makamu wa rais anayemaliza muda wake Kamala Harris katika uchaguzi mkuu. Mapema leo Trump alihudhuria ibada iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu John's mjini Washington na baada ya hapo alikwenda ikulu ya White House ambako alipokelewa na rais anayemaliza muda wake Biden kwa dhifa ya chai. Sherehe hiyo inafanyika mjini Washington na baada ya hapo na baada ya kuapishwa, Trump atatoa hotuba yake ya kwanza kama rais wa 47 wa Marekani. Tel Aviv. Madaktari nchini Israel wamesema mateka watatu walioachiliwa na kundi la Hamas kama sehemu ya awali ya makubaliano ya mabadilishano wapo katika hali nzuri ya kiafya na tayari mateka hao wameungana na familia zao. Emily Damari, Romi Gonen na Doron Steinbrecher ambao walitekwa wakati wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 waliachiliwa hapo jana Jumapili baada ya kushikiliwa na Hamas kwa zaidi ya miezi 15 huko Gaza. Israel kwa upande wake imewaachilia wafungwa 90 wa Kipalestina leo Jumatatu. Msemaji wa Hamas amethibitisha kuwa mateka wengine wanne wa Israel wataachiwa siku ya Jumamosi kama sehemu ya makubaliano ya kubadilishana mateka 33 kwa wafungwa 1004 wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika magereza ya Israel katika kipindi cha wiki 6. Katika hatua nyingine, Wapalestina wameanza kurejea katika makazi yao huko Gaza baada ya kusitishwa kwa mapigano, ingawa wengi wanaeleza kwamba makazi yao yameharibiwa vibaya. Huyu ni Ahmad Al-Ahrasa akisimulia jinsi alivyoyakuta makazi yake.
وقد صار التهدئة الساعة 8:30 جينا على بيتنا. طبعا مش عارفين ظروف المكان كيف كانت، لقيت البيت مدمر.
Uharibifu upo kila mahali. Tulipofika sote tulishtuka, hatukutarajia. Ikabidi tutafute sehemu nyingine jirani nje na hapa ili kuweka hema bila hata mahitaji muhimu ya kutuwezesha kimaisha.
والله لا يصلح. الآن بعد هيك مش عارف نسوي، يعني وين بدي أروح؟ تلجأ لمين؟ مع إنه لا يتوفر كهرباء ولا مية ولا أي وسيلة للحياة بتاتا.
Hatua hiyo inajiri siku chache baada ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na wapatanishi ambao ni Marekani, Qatar pamoja na Misri. Arusha. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amethibitisha leo Jumatatu kuzuka kwa ugonjwa wa Marburg baada ya mtu mmoja kugundulika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Rais Samia amesema hayo alipokuwa akizungumza na mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus jijini Dar es Salaam. Amesema majibu ya sampuli zilizochukuliwa kaskazini mwa nchi hiyo yameonyesha mtu huyo mmoja ameambukizwa ugonjwa huo unaosababisha kifo kwa asilimia 88 ikiwa mtu hatopata tiba. Wiki iliyopita WHO iliripoti kile kilichohisiwa kuwa ni maambukizi ya Marburg ambapo ilisema umewaua watu wanane katika mkoa wa Kagera, lakini maafisa wa afya nchini Tanzania walipinga ripoti hiyo. Kama ilivyo kwa ugonjwa wa Ebola, ugonjwa wa Marburg husambaa kwa kugusana na watu wenye ugonjwa huo. Dalili zake ni pamoja na homa, maumivu ya misuli, kuhara na mpaka sasa hakuna chanjo iliyoidhinishwa au matibabu ya ugonjwa wa Marburg. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Moscow. Watu wawili wameuawa katika mji wa Kherson wa Ukraine unaodhibitiwa na Urusi katika mashambulio ya drone ya Ukraine yaliyofanyika mapema leo Jumatatu. Hayo yameripotiwa na vyombo vya habari vya serikali nchini Urusi. Gavana wa mkoa huo aliyewekwa rasmi na serikali ya Urusi amesema vikosi vya Ukraine vilifyatua mabomu mengi karibu na shule katika mji wa Bahteri wakati wanafunzi na walimu walipokuwa wakienda masomoni na kwamba watoto walikuwa miongoni mwa wale waliojeruhiwa. Urusi na Ukraine zimezidisha mashambulizi baina yao katika miezi ya hivi karibuni katika mzozo ambao karibu miaka 3 kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Trump leo Jumatatu. Trump alisema anataka kuvimaliza vita hivyo hivi karibuni. Katika hatua nyingine, Maafisa watatu wa ngazi ya juu wa Ukraine wanashikiliwa kwa madai ya kutokuchukua hatua na kuruhusu vikosi vya Urusi katika sehemu za eneo la mashariki la Kharkiv mwaka uliopita, na waendesha mashtaka wamesema hayo leo Jumatatu. Na hatimaye Seoul. Rais wa Korea Kusini aliyesimamishwa kazi na bunge Yoon Suk Yeol amegoma kuhojiwa leo Jumatatu na timu ya uchunguzi ili kubaini ikiwa alitenda uasi kwa jaribio lake la kuiweka nchi chini ya sheria ya kijeshi. Mamlaka imesema ulinzi ulikuwa umeimarishwa katika kituo anakozuiliwa Yoon mjini Seoul kabla ya kesi ya mahakama ya katiba ikiwa inashikilia mashtaka ya kesi na kuamua iwapo itamwondoa madarakani kabisa. Yoon amekuwa rais wa kwanza wa Korea Kusini aliye madarakani kukamatwa kutokana na tangazo lake la muda mfupi la kisheria la kuiweka nchi chini ya sheria ya kijeshi mwanzoni mwa mwezi Disemba mwaka uliopita. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kujiunga nasi katika DW Kiswahili ambapo unatufuatilia kupitia majukwaa yetu mbalimbali, kupitia redio wa shirika na bila shaka kupitia Instagram, YouTube na katika Facebook vile vile. Tunaanza na uchambuzi wetu katika dunia yetu leo jioni na mambo mbalimbali. Kwanza, rais mteule Donald Trump anaapishwa madarakani kuwa rais wa 47 Marekani. Tutakwenda huko Marekani kufahamu hisia za Wamarekani zikoje wakati huu, lakini tutakujuza pia kuhusu hali ya mambo huko Mashariki ya Kati baada ya makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na Hamas kuonesha kuendelea kuheshimiwa. Na nchini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan amethibitisha juu ya kisa kimoja cha mlipuko wa ugonjwa wa Marburg huko Kagera. Kwa hayo na mengine, usiondoke kwenye uchambuzi wa ripoti zetu kwa kina katika dunia yetu leo jioni. Na msikilizaji, mimi ni Saumu Mwasimba na wenzangu chungu nzima ambao tumekuandalia matangazo yetu haya ya jioni. Tunaanza moja kwa moja na huko nchini Marekani ambako saa chache zijazo rais mteule Donald Trump ataapishwa kuwa rais wa 47 Marekani na kukamilisha uongozi wa Rais Joe Biden wa miaka 4 aliingia madarakani Januari 20 mwaka 2021. Hafla ya kuapishwa Donald Trump inatarajiwa kufuatiliwa na viongozi na watu mbalimbali duniani, huku pia wasiwasi ukionekana umeanza kujitokeza hapa barani Ulaya kuhusu uongozi huo mpya wa Marekani. Nimezungumza muda mfupi uliopita na mwandishi habari na mchambuzi wa siasa za ndani ya Marekani Mubelwa Bandio akiwa Maryland, na kwanza nimemuuliza Wamarekani wanatazama vipi kuingia huku madarakani kwa Trump.
Kuna mitazamo mbalimbali ambayo watu wako nayo. Kwanza kuna ule mtazamo wa kwanza, wapo watu ambao hata jana walikwenda kufanya maandamano kwa ajili ya kutuma ujumbe, hawampingi kwa sababu wanajua amechaguliwa kihalali, ila wanatuma tu ujumbe kusema kwamba baadhi ya sera zake hawatoziunga mkono na ataendelea kupambana na upinzani kuhusiana na baadhi ya misimamo ambayo alipata kuizungumzia. Lakini wapo wengi ambao wanasema kwamba amechaguliwa na sio tu ameshinda urais, lakini amewawezesha baraza la Senate na baraza la wawakilishi wote kuweza kushinda. Kwa hiyo wanahisi na mandate. Lakini bado uhalisia unabaki kwamba hana mandate kubwa kama alivyofikiria, na baraza la wawakilishi sasa lina uongozi mdogo zaidi, kwa maana ya kwamba wanaongoza kwa viti vichache kuliko ambavyo imepata kuwa kwa takriban miongo 4. Kwa hiyo watu wanasubiri kuona, ni mgawanyiko mkubwa sana. Hatotakiwa kuwaudhi hata watu wengi ndani ya Republican, hasa katika sera zake, na pengine ndio maana hata mtazamo wake juu ya mambo mbalimbali inaonekana umebadilika. Kuna vitu vingi ni kama alivisema kwa sababu ya kupata kura, na sasa ameanza kubadilika kidogo msimamo katika misimamo yake, vitu kama TikTok na vingine, na nafikiri hiyo inawapa watu pia tumaini ya kwamba anaweza asiwe yule aliyekuwa akizungumza, na inawezekana hakuwa akimaanisha sana katika yale aliyekuwa akiyasema.
Lakini vile rais mteule Trump anauondoa utamaduni wa Wamarekani kwa kuifanya hafla hii kuwa ni suala la kimataifa. Nazungumza hivyo kwa sababu amewaalika viongozi mbalimbali wa dunia na viongozi wa vyama vya siasa kali pia. Ukitazama orodha ya aliyowaalika inaonyesha inamjumuisha mpaka Rais Xi Jinping wa China ambaye hata hivyo imeelezwa kwamba hatokwenda, lakini yuko waziri mkuu wa Italia Bibi Meloni, Viktor Orban wa Hungary na wengineo wa mataifa mbalimbali. Unadhani hili linatuma ujumbe kwa namna yoyote ile?
Trump anataka kuwa mtu tofauti, anataka kuanzisha vitu vingi tofauti, anataka kuvunja historia nyingi tofauti, na nafikiri hilo linabaki kuwa lengo lake. Lakini pia naona mbali na haya mambo ambayo huwa tunatambua kwamba ni mtu wa TV, ndiko alikotokea, ndiko anakomudu, ndiko hasa ambako hata kumemwezesha kupata hizi kura, kwa sababu anajua nini aseme, wapi, vipi, ili aweze kupata kitu gani. Kwa hiyo pia anajua namna gani ya kujijengea taswira yake, lakini hilo liko nje kidogo na inapokuja suala la kwamba ataongoza kwa namna gani. Kwa hiyo nafikiri amewaalika ni sawa, lakini ni mtu ambaye pia amekuwa mtu wa kuwaunga mkono sana baadhi ya watu, hasa anapohisi kwamba hawaendani na maslahi yake. Kwa hiyo kuwepo kwa watu hasa wenye misimamo ya mirengo mikali, wenye msimamo wa kihafidhina, unaweza kusema kwamba si swala baya, lakini kama itatokea watu hao wakapata aina yoyote ya upinzani kutoka katika nchi zao, wakafanya chochote ambacho ni tofauti na matakwa ya Trump ama kile ambacho anaamini kwamba anawekeza, nafikiri pia inaweza ikatokea mabadiliko. Kwa hiyo nafurahi kuona watu wengi wameweza kualikwa hivi sasa, na pengine anataka kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa kimataifa, lakini ni mapema sana kuweza kuzungumza kuhusiana na Trump kwa sababu watu wengi sana wamewageuka.
Pamoja na hilo, viongozi wa Umoja wa Ulaya tayari tunaona kwamba wana wasiwasi kwamba kuingia huku kwa Trump madarakani kunaweza kukavipa nguvu vyama vya siasa kali Ulaya, kwa kutazama kama nilivyosema sera zake za huko nyuma, lakini hata sera zake ambazo anazionyesha hivi sasa. Unaupima vipi wasiwasi huu wa mataifa ya Ulaya ambayo kwa mfano kama Ujerumani inaingia kwenye uchaguzi na kiongozi wa chama cha siasa kali cha AfD anahudhuria kuapishwa Trump, lakini Olaf Scholz ambaye ni kansela wa sasa Ujerumani na ambaye anagombea katika uchaguzi huo hakualikwa na hahudhurii katika uapisho huo?
Na Ujerumani nimesikia wakizungumza watu wengi kuhofia kuhusiana na hili, lakini namna ambavyo Trump anaweza akashiriki ni namna ndogo sana, itakuwa ni namna ya kutoka nje, kwa sababu hana namna ambavyo ingekuwa kama hapo Marekani ambapo mtu kama Elon Musk aliweka na mamilioni ya hundreds of millions dola kwa ajili ya kujaribu kumfanya aweze kuchaguliwa. Alikuwa na wezesha kuweka matangazo katika sehemu mbalimbali na Ujerumani kama sikosei, kwa mtu kutoka nchi za nje anaruhusiwa kuweka kama si, nafikiri dola 500 ndio kiwango cha juu. Kwa hiyo kama ataweza kucheza vizuri siasa za ndani, hawana la kuhofia, kwa sababu Trump si mtu ambaye anataka kutumia pesa yote Marekani, ni mtu wa sera za Marekani kwanza.
Na je, unategemea kuona ushirikiano wa aina gani pengine wa Marekani na Afrika chini ya Trump?
Ni muhula wake wa pili, angestahili kuwa na ushirikiano, lakini silioni hilo hasa kulingana na watu ambao wamemzunguka, wafanyabiashara, watu wenye msimamo mkali kuhusiana na Marekani, watu ambao wamekuwa wakipinga na pengine hata kuzitaja Afrika.
Nam, huyo ni Mubelwa Bandio, mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa za ndani ya Marekani ambaye ametoa uchambuzi wake hapo. Kumbuka msikilizaji, matangazo yetu ya kesho asubuhi nayo pia tutakuletea kwa kina namna hafla hiyo ya kuapishwa Trump ilivyokwenda huko Washington.